Habari kamili. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepa amesema wakati alipoonana na kamanda mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu kwamba umoja na mshikamano wa vikosi vya ulinzi vya Iran unamtia kiwewe adui. Meja Jenerali Hussein Salami, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepa, jana Jumanne alionana na Meja Jenerali Abdurrahim Musavi, kamanda mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu humu nchini, na kusisitiza kwamba jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limepiga hatua kubwa katika nyuga zote kwa nguvu na uimara wa hali ya juu. Mazungumzo hayo yamefanyika kwa mnasaba wa maadhimisho ya siku ya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Naye Meja Jenerali Musavi, kamanda mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu, amesema umoja na mshikamano imara baina ya majeshi ya Iran unazipa furaha kubwa nyoyo za wapenda haki, na kuongeza kuwa suala la kujitosheleza jeshi la Jamhuri ya Kiislamu lina historia ndefu na mchakato wa kujiimarisha na kujitegemea zaidi unaendelea kwa kasi kubwa. Kiujumla, vikosi vya ulinzi vya Iran vinajitegemea na viko imara kiasi kwamba adui hivi sasa hana uthubutu wa kuanzisha vita vya moja kwa moja na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hii ni kusema kwamba juzi jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepa lilitangaza kwamba ndege mpya isiyo na rubani iliyopewa jina la Gaza imefaulu katika majaribio ya kuendesha operesheni zake na sasa inafanya kazi kikamilifu. Ndege hiyo kubwa ya kivita isiyo na rubani ambayo ilizinduliwa mwezi Mei mwaka jana ina mbawa zenye urefu wa mita 21 na uwezo wa kubeba mzigo wa kilo 500. Droni ya Gaza inaweza kuruka angani kwa masaa 35 bila ya kusita. Wizara ya Afya ya Uganda jana Jumanne, Aprili 19, 2022 ilitangaza rasmi kuwa hakuna mgonjwa yoyote wa Uviko 19, yani corona, aliyelazwa hospitalini nchini humo. Akizungumza katika mahojiano maalum aliyofanyiwa na gazeti la kila siku la Daily Monitor la nchini humo, msemaji wa Wizara ya Afya ya Uganda Emmanuel Ainebyoona amesema wananchi wanapaswa kuendelea kuchukua hatua zote za kujikinga na korona licha ya kutobakia mgonjwa yeyote wa Uviko 19 katika hospitali za nchi hiyo. Amesema uwezekano wa kuzuka wimbi jingine la maambukizi ya ugonjwa wa korona bado ni mkubwa. Vilevile amesema hivi sasa hakuna mgonjwa yeyote wa korona aliyelazwa hospitalini nchini Uganda, lakini bado kuna watu wenye ugonjwa huo nchini humo, na hilo linafanya hatari ya kuzuka wimbi jingine kuwa kubwa la maambukizi ya Uviko 19. Tunapaswa kuchukua tahadhari kubwa, hasa kwa kuzingatia kuwa baadhi ya nchi bado zina karantini ya korona kutokana na kuzuka upya wimbi la maambukizi ya ugonjwa huo, amesema kwa kusisitiza. Takwimu za karibuni kabisa za Wizara ya Afya ya Uganda zinaonyesha kuwa katika kipindi cha baina ya tarehe 12 hadi 14 mwezi huu wa Aprili kuliripotiwa kesi 27 za korona nchini humo. Kiwango hicho ni cha maambukizi ya chini kabisa ya asilimia 0.3, ikiwa na maana kwamba janga la korona limedhibitiwa nchini Uganda. Viwango vya kimataifa vinasema kwamba kesi za ugonjwa wote zilizo chini ya asilimia 5 huwa na maana janga la ugonjwa huo limedhibitiwa. Mnaendelea kutegea sikio taarifa habari za dunia kutoka Teherani, idhaa Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Serikali ya Eritrea imekosoa makubaliano ya kuwahamishia Rwanda wakimbizi kutoka Uingereza, ikisisitiza kuwa mpango huo haukubaliki, unashtua na unapaswa kupingwa na kulaaniwa vikali. Katika taarifa yake, Wizara ya Habari ya Eritrea imesema taifa hilo la pembe ya Afrika linayatazama mapatano hayo ya London na Kigali kama mpango haramu wa kufanya magendo ya binadamu. Taarifa hiyo imeeleza kuwa mpango huo wa kuwahamishia kwa nguvu wakimbizi na watafuta hifadhi huko Uingereza na kuwapeleka Rwanda unalenga kuficha sababu halisi na mambo yanayoshadidisha masuala ya ukimbizi na magendo ya wanadamu duniani. Wizara ya habari ya Eritrea imebainisha kuwa baadhi ya serikali zinafuatilia sera za kupunguza idadi ya watu katika nchi zao mkabala wa nchi nyingine kwa malengo fiche ya kisiasa. Kabla hapo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR lilisema hivi karibuni katika taarifa yake kwamba linapinga vikali makubaliano hayo ya Uingereza na Rwanda ambayo yalichapishwa hivi karibuni kwa ajili ya kuwahamishia Rwanda wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini Uingereza. Makubaliano hayo yenye utata baina ya nchi mbili za Rwanda na Uingereza yamelalamikiwa vikali na nchi mbalimbali duniani ikiwemo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na taasisi zaidi ya 160 za kutoa misaada na kutetea haki za binadamu. Uingereza ilifikia makubaliano hayo na serikali ya Kigali baada ya kushindwa kufikia mapatano kama hayo na nchi za Ghana na Albania. Serikali ya Rwanda itapewa dola milioni 158 na serikali ya Uingereza kwa kukubali kupokea wakimbizi hao. Wafanyakazi wa kutoa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa wanasema raia 35 wameuawa mkoani Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku hali ya usalama ikizidi kuzorota na hivyo kutatiza usafirishaji wa misaada. Ofisi ya uratibu wa mambo ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA imesema watu 35 wameuawa huko Djugu na Irumu wiki iliyopita. Ofisi hiyo imesema hali ya kukosekana usalama imelazimisha mashirika 9 ya kibinadamu, idara moja ya Umoja wa Mataifa na mashirika 8 yasiyo ya kiserikali kusimamisha kwa muda safari zao barabarani huko Irumu na Mambasa, na hivyo kuchelewesha utoaji wa msaada kwa maelfu ya watu. Wiki iliyopita pia watu wasiopungua 60 waliuawa katika mashambulio ya magenge ya wabeba silaha mkoani Ituri. Ofisi ya uratibu wa mambo ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA imesema watu 35 wameuawa huko Djugu na Irumu katika wiki iliyopita kama tulivyosema. Ofisi hiyo imesema hali ya kukosekana usalama imelazimisha mashirika 9 ya kibinadamu, idara ya Umoja wa Mataifa na sehemu mbalimbali, taasisi mbalimbali kuchukua hatua za dharura. Na huku duru ya pili ya uchaguzi wa rais wa Ufaransa ikitarajiwa kufanyika hivi karibuni, uchunguzi wa maoni umebaini kuwa asilimia 14 ya Wafaransa wanaamini kwamba kuna uwezekano wa kutokea wizi wa kura na udanganyifu mkubwa katika uchaguzi huo. Rais wa hivi sasa Emmanuel Macron anatazamiwa kuchuana na Marine Le Pen wa chama cha mrengo wa kulia cha MLP. Wagombea hao wawili waliibuka washindi katika duru ya kwanza iliyofanyika Aprili 10 na duru ya pili inatazamiwa kufanyika Aprili 24. Gazeti la Le Figaro limeandika kwamba uchunguzi uliofanywa na taasisi ya IFOP umebaini kwamba asilimia 14 ya Wafaransa wanaamini kwamba duru ya pili ya uchaguzi itakumbwa na wizi wa kura. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu. Naam, hapa ni Teherani, idhaa Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ufuatao sasa ni uchambuzi wa kisiasa na kichwa chake cha maneno kinasema kuendelea mivutano ya kisiasa nchini Libya. Mivutano ya kisiasa imeongezeka huko Libya ambapo serikali inayoongozwa na Fathi Bashagha Inailaumu serikali ya umoja wa kitaifa kwa kuzusha mivutano hiyo na kutahadharisha kuwa serikali hiyo itabeba dhima ya tukio lolote litakalohatarisha maisha ya wananchi wa Libya. Katika hali ambayo Fathi Bashagha alichaguliwa kwa wingi wa kura na wabunge wa Libya mwezi Februari 2022 tarehe 10 mwezi huo kuwa waziri mkuu mpya, alitakiwa kuchukua nafasi ya Abdul Hamid Dbeiba, waziri mkuu wa serikali ya muda, lakini Dbeiba amekataa kukabidhi madaraka kwa serikali hiyo mpya na kusisitiza kwamba atakabidhi tu madaraka hayo kwa serikali ambayo itachaguliwa na wananchi. Mivutano hiyo inaendelea katika hali ambayo Libya ilikuwa inajiandaa kufanya uchaguzi ambao ungemaliza vita na hitilafu za ndani ambazo zimedumu kwa miaka mingi na kuvuruga usalama na uchumi wa nchi hiyo. Pamoja na hayo lakini, uchaguzi huo uliotarajiwa kufanyika mwezi Disemba uliopita haukufanyika na hivi sasa nchi hiyo imetumbukia kwenye mivutano mipya ya kisiasa ambapo Fathi Bashagha anamtuhumu Dbeiba kuwa ameghusubu madaraka na kwamba hana uhalali wowote wa kisheria wa kuongoza Libya. Amesema kwa kuwa hataki kukabidhi madaraka kwa njia ya amani, atabeba dhima ya ghasia zozote za kiusalama na kisiasa zitakazotokea Libya. Hali ya mambo huko Libya ni tata kwa hivi sasa na inatishia kuharibu matunda yake ya kisiasa yaliyopatikana nchini humo hadi hivi sasa. Katika hali ambayo Fathi Bashagha anafanya juhudi za kuingia katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, kwa ajili ya kuanza kazi yake kama waziri mkuu, duru za Libya zinasema kwamba idadi kubwa ya magari ya kijeshi yaliyobeba silaha nzito yanaonekana yakiingia mjini humo kutokea upande wa magharibi na kusini. Kwa mujibu wa baadhi ya ripoti, wanamgambo wenye mfungamano na serikali ya umoja wa kitaifa inayoongozwa na Abdul Hamid Dbeiba na nao walisikika wakipiga nara za siku muhimu inawadia walipokuwa wakiingia Tripoli. Pamoja na hayo lakini, juhudi za upatanishi wa kimataifa zingali zinaendelea kwa madhumuni ya kukabidhi madaraka nchini humo kwa njia ya amani. Katika uwanja huo, Umoja wa Mataifa unaunga mkono pendekezo lililotolewa na Stephen Williams, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Libya, la kuundwa kamati ya pamoja ya bunge na baraza la serikali. Kamati hiyo itakuwa na jukumu la kuandaa sheria ya kuitisha uchaguzi nchini Libya.